Yenye iko na storage, iko na cold room, iko na maji, iko na stima, ndio biashara ya kila mtu iheshimike, hata ya mama mboga. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo nimekuja na barabara. Nilikuwa hapa Nyakoe. Mimi niliwaambia hii barabara ya kutoka hapa Nyakoe kwenda Marani, kwenda Sumbuko, kwenda mpaka Kegogi, mimi nitaweka lami. Imewekwa lami, haijawekwa lami hii? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hiyo barabara iendelee ama isiendelee? Leo nimerudi tena hapa Kisii, niko na barabara 7 mpya nataka kutengeneza hapa Kisii, kilomita 200 mpya. Leo nimeweza kuanzisha barabara ya Bobaracho kwenda mpaka Tinga. Nyinyi mnanielewa? Kesho mimi naanzisha barabara zingine 3. Kesho kutwa mimi ninaanzisha barabara ingine 3, kwa sababu nimesema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, zile barabara ambazo zinaendelea tutamaliza, zile mumetuuliza mpya tutajenga, kwa sababu tunataka kila sehemu ya Kenya ijumuishwe katika mambo ya maendeleo. Siasa ya zamani ya chuki na ukabila na siasa ya ubaguzi tumesema tutaifutilia mbali. Kenya itasonga mbele tukiwa pamoja. Kisii hoye! Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Nijenge hizi mabarabara, nijenge hizi masoko. Nimekubaliana na huyu Simba Arati na huyu mama county na hawa viongozi wetu ya kwamba bado tuko na wananchi wengi hawana stima hapa Kisii, na ndio sababu hiyo nimetoa pesa ya serikali bilioni 2 kuunganisha manyumba mpya hapa Kisii 20,000 kwa stima mwaka huu wa 2026. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee na mna safari hiyo. Mimi nilikuwa hapa jana. Si mnajua nilikuwa hapa jana? Si mnajua tuko na football club yetu inaitwa Shabana? Mko na habari ama hamna habari? Ati Shabana, ati Shabana, ati Shabana, hiyo ya Tore Bobe. Hiyo Shabana jana waliniuliza wanataka basi. Nimeenda nimenunua basi kama ndege 27 million nimeleta jana. Tuko pamoja my friends? Na nimesema kwa sababu hapa Kisii Stadium ndio home ground ya Shabana. Jana nimeanzisha stadium mpya ya bilioni 1 ya kuhakikisha ya kwamba hapa Kisii vile tunajenga stadium kubwa kule Nairobi, tujenge stadium kubwa hapa Kisii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hapo kulikuwa shamba haikuwa inatosha. Mimi nikaambia Simba Arati, si mimi na yeye tuungane, tutafute watu wa show. Mimi nataka nimshukuru gavana wenu, alitutafutia shamba tukasongesha ASK. Sasa tuko na shamba ya kutosha ya kujenga stadium ya Kisii, International Stadium tutajenga hapo Kisii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi kesho kutwa Wednesday muliniambia munataka mkitoka Kisii munaingia ndege yenu hapa Suneka. Wednesday mimi naenda kuanzisha runway mpya, nijenge terminal mpya. In the next 8 months tuwe na airport mpya hapa Suneka. Nyinyi mnaweza kusafiri kwenda mahali popote kwa ndege na dunia iwe isonge mbele. Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, hii Kisii ya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama fitina? Ni kazi ama vitimbi? Ni kazi ama matusi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake. Mimi hapa Kisii, kama ni kanisa mimi nimejenga, kama ni shule mimi nimejenga.
Kama ni soko, mimi nimejenga. Kama ni barabara, mimi nimejenga. Kama ni stima, mimi nimeweka. Ni kweli ama si kweli? Na mimi naweza kuja kutambua kusema hii nimefanya. Wao wamekuwa uongozi miaka hiyo yote. Tushindane kwa kazi ambayo tumefanyia wananchi. Wacheni fitina, wawache siasa ya bure, wawache chuki, wawache ukabila, wawache hiyo mambo wanafanya. Hawa wananchi wako na akili, watajua nani ako na mpango, nani hana. Kwani nyinyi hamjui hao watu? Hao watu mnawajua ama hamuwajui? Hawa jamaa mnawajua ama hamuwajui? Maono hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Wale watu wako chini bwana, wale watu wako chini sana. Nyakoe hoye! Nyakoe hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyakoe mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Kitutu Chache South mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam. Basi